Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu anaendelea leo Jumanne Agosti 11, 2026 kumhoji shahidi wa 16 wa upande wa mashtaka katika kesi ya uhaini inayomkabili katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam. Tundu Lissu amewasili katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na kesi ya uhaini inayomkabili. Lissu anatarajia kurejea kumhoji shahidi wa 16 upande wa mashtaka, kamishna msaidizi wa polisi Amini Mahamba katika hatua ya cross examination. Jana Mahamba alimaliza kutoa ushahidi wake wa msingi baada ya kueleza kuhusu upelelezi wa kesi hiyo, ikiwemo video ya hotuba ya Lissu na madai ya polisi kuhusu kauli zake za kuzuia uchaguzi. Lissu alianza kumhoji shahidi huyo jana na leo punde anatarajia kuendelea na maswali yake. Baada ya Mahamba kumaliza ushahidi wake wa msingi, Lissu alianza kumhoji katika hatua ya cross examination. Lissu alimuuliza kama anajiona kuwa afisa mpelelezi mwenye uzoefu mkubwa. Shahidi: ni kweli. Lissu kisha akamuuliza kama alipanda cheo kwa kutungia watu kesi za uongo, kutesa watuhumiwa au kukosa uadilifu. Shahidi akasema sio kweli. Lissu pia alidai kuwa shahidi na timu yake walishirikiana na wahalifu waliofanya vurugu katika uchaguzi wa mwaka jana. Shahidi: sio kweli. Lissu alimwomba shahidi kueleza kama baadhi ya taarifa alizotoa mahakamani zilikuwepo kwenye maelezo yake awali. Katika maswali kadhaa, shahidi alijibu hayapo. Miongoni mwa mambo hayo ni maelezo kuhusu mafunzo yake ya polisi, kituo chake cha kwanza cha kazi, mafunzo maalum aliyodai kuyapata mwaka 2006 kwa mkufunzi na baadhi ya majukumu aliyowahi kuyafanya. Baada ya mabishano mafupi kati ya Lissu na upande wa mashtaka kuhusu utaratibu wa kutumia maelezo hayo, mahakama iliruhusu yaendelee kutumika na maelezo hayo yalipokelewa na mahakama kama kielelezo D15. Baadaye Jaji Dastan Ndunguru aliahirisha kesi hiyo hadi leo majira saa 3 za asubuhi. Kesi inaendelea leo na Lissu anatarajia kuendelea kumhoji shahidi katika hatua ya kumuuliza maswali shahidi, kupima uaminifu na kuonesha migongano, yani cross examination. Katika hatua za awali, Mahamba pia alieleza kuwa katika upelelezi wao walipokea majalada kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Kilimanjaro, Arusha, Mbeya na Ruvuma. Alisema baada ya kuyasoma walibaini baadhi ya watu waliokuwa kwenye majalada hayo walikuwa wamehamasika na kauli za Lissu na akaeleza watafutwe na waandike maelezo kama mashahidi katika kesi hiyo. Shahidi alizungumzia pia kukamatwa kwa Lissu, ambaye alisema Lissu alikamatwa Aprili 9, 2025 akiwa Mbinga, mkoa wa Ruvuma na kusafirishwa hadi Dar es Salaam siku iliyofuata. Alisema Lissu alifikishwa Dar es Salaam Aprili 10 na kufikishwa kituo cha polisi ambako alisomewa tuhuma, lakini hakutoa maelezo, akisema atayatoa mahakamani. Baadaye alisema Lissu alifikishwa katika mahakama ya kimkazi Kisutu na kusoma mashtaka, na shahidi amezungumzia pia vitisho kwa mashahidi. Mahamba pia alidai kuwa wakati upelelezi ukiendelea, baadhi ya mashahidi waliripoti kutishiwa iwapo angetoa ushahidi dhidi ya Lissu. Alisema polisi walichunguza ujumbe na maoni mbalimbali kwenye mtandao wa Facebook, TikTok, Instagram pamoja na X na baadaye kuwasilisha katika ofisi ya taifa mashtaka kuhusu usalama wa mashahidi hao. Alisema hatua zilichukuliwa ili baadhi ya mashahidi hao waweze kulindwa. Katika hatua nyingine pia, wakati ushahidi akiendelea na tafsiri hiyo, Lissu alipinga baadhi ya maswali ya upande wa mashtaka akisema shahidi alikuwa akiteta mambo ambayo hayako kwenye shtaka linalomkabili. Lissu alisema, mimi ni mshtakiwa wa uhaini, sikuambia watu wachome na kuchana kura. Haya maneno wanaokoteza na wanaleta kwa mlengo wa nyuma. Lissu aliwaomba majaji wasiruhusu ushahidi ambao kwa mtazamo wake ungepelekea kesi kutoka kwenye shtaka la uhaini kwenda kwenye madai mengine ambayo hayamo katika hati ya mashtaka. Jaji Dastan Ndunguru alimruhusu wakili wa serikali kuendelea na maswali.